Hivi kwenye mitandao ya kijamii ana trend sana comedian kutoka Cheka Tu anaitwa Leonardo. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mahesabu ya kuzidisha ama anaijua table vizuri sana kiasi kwamba unaweza ukamtajia namba akakwambia ni ngapi mara ngapi ndo unaipata hiyo namba, au unaweza ukamtajia kwamba ngapi mara ngapi from nowhere, hata 5,000 mara 40,000 na ngapi huko akakupa jibu at the moment, yani afikirie hata mara mbili. He's really genius na anaijua sana table. So amesifiwa sana na watu wakaanza kumlinganisha ama kusema kwamba Leonardo na Ndaro, Leonardo is very smart na ishika hizo hapo. Ndaro akawa amekasirika sana, akasema mnamlinganishaje na mtu ambaye anajua mahesabu ya kuzidisha tu alafu mnasema eti ni smart na ni comedian ambaye amesoma sana. So Ndaro akaamua kutuonesha uwezo wake na yeye. Ikumbukwe Ndaro ni mwalimu by professional, yuko na degree yake kwenye ualimu, so ni msomi ambaye amesoma vizuri na masuala mazima yeye habahatishi, anakwambia mwenyewe, soma maneno yangu. So Ndaro amerekodi hii video hapa na ametuonesha uwezo wake kwenye mahesabu ya kwamba yeye sio kuzidisha tu, hata kugawanya anaweza. Yani anaweza hesabu zote, sio lazima iwe ni kuzidisha, yeye hajashika table tu, ila anaijua vyema sana hesabu. So tukamtizame hapa Ndaro akitamba na uwezo wake kwenye hesabu.
Nikupe hesabu.
Ulize hesabu yoyote ndugu yangu.
170 mara 23 ni ngapi?
3910.
Nakupa zidisha nyingine.
Ehe.
165 mara 70 ni ngapi?
11,550. Mimi naweza mpaka kugawanya, sio hizo tu.
Nakupa gawanya.
Nipe ya kugawanya, unanipa mimi hesabu ya kitoto ya mara.
Ya mara au sio?
Eh. Namwambia mimi ni mwalimu achukulia kawaida. Ehe.
Nakupa hesabu ya kugawanya, sawa?
Eh.
14,678 ukigawa kwa 82 ni ngapi?
Eh. Eh. 179. Usiniulize maswala ya kitoto, hebu nisikilize vizuri.
Ah, Ndaro umenishinda.
Nisikilize vizuri, sawa? Mambo ya mahesabu ni vitu vidogo sana hivyo, sio vya kujisifia akili. Si unanielewa? Na kitu ambacho ukijui, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Tanzania, Kiingereza sio usomi.
Ndio.
Haya, nenda shoppers waambie mimi najua Kiingereza, wakupe bidhaa. Tanzania uko unajua Kiingereza bila lolote, utakuwa labda tour guide.
Spotlight.